Mashindano ya Coastal City Marathon yamezinduliwa rasmi mkoani Pwani, huku wadau mbalimbali kutoka mikoa mingine nchini wakialikwa kushiriki kwenye mbio hizo. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amezindua mashindano hayo mjini Kibaha na kusema mkoa umejiandaa vema na kwamba hali ya kiusalama ni nzuri na imeimarishwa kwenye njia zote zitakazotumika kwa mbio hizo.
Mikoa yote ya Tanzania ambao wanapenda kushiriki katika marathon tunawakaribisha sana waweze kuja kushirikiana nasi. Kilele cha marathon hizi itakuwa ni tarehe 12 Novemba mwaka huu. Tumejiandaa vizuri, narudia, hali ya usalama ni nzuri. Njia ambazo zitatumika kwa ajili ya marathon hii tumeziandaa vizuri, kuna usalama wa kutosha, na Pwani, nimesema Pwani hatuna dogo.
Mwandaaji wa mashindano hayo Frank Mwamba amesema lengo la mbio hizo ni kutangaza uwekezaji na fursa mbalimbali zilizopo Pwani, huku baadhi ya washiriki wakieleza umuhimu wa Coastal City Marathon.
Tutakuwa na mbio za kilomita 2 kwa watoto, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Tunafanya usajili ni shilingi 30,000 kila mshiriki, ambako unakuwa umechangia ununuzi wa t-shirt, medali, wristbands, lakini na huduma ambazo zinapatikana njiani wakati wa kukimbia kama maji, soda na kadhalika. Lakini pia unakuwa umechangia kiasi kidogo kwa ajili ya huduma ya msaada wa kisheria na elimu ya afya kwa magonjwa yasiyoambukiza.
Nimefurahi kushiriki marathon, ni mara yangu ya kwanza. Mimi nitakimbia kilomita 5 kwa sababu ni mazoezi na yanaimarisha mwili. Washiriki ili wapate afya bora.
Nakimbia mbio ndefu 42, 21, 10, 5 zote nazimudu. Niko tayari na niko tayari kutangaza mkoa wa Pwani. Nitaungana nao kwa pamoja kufanikisha hizi. Mimi nitakimbia kilomita 21 ambayo wao wameweka ndio kilomita ya mwisho. Nitakimbia na nitahakikishia kwamba nashinda.
Juliet Ngarabali, Pwani.